Kuhakikisha kwamba wananchi wake wanabaki kuwa salama. Hakuna tukio lolote la kihalifu ambalo litajitokeza, serikali na vyombo vyake itaichukulia kiwepesi wepesi. Kwa matukio hayo tumeyachukulia kwa uzito na vyombo vyetu vinaendelea na kazi zake vizuri. Na ndio maana mpaka tunapozungumza kuna jitihada zimefanyika na kuna mipango ya muda mfupi ya kudhibiti matatizo haya ya kihalifu, ikiwemo haya ambayo yamejitokeza Dar es Salaam ya vijana kutokuvamia katika nyumba, na yako ya muda mrefu ambayo yanahusisha kushughulika na mtandao mzima ya wanaoshiriki kwa namna yoyote, aidha kushiriki au kuunga mkono, kwamba katika hili hakuna mtu yote ambaye atajihusisha na uhalifu atakayebaki salama. Wote ambao wameshiriki katika uhalifu huu tutahakikisha tunawakamata, na hayo maelekezo tumeshawapa jeshi la polisi wahakikishe wanawakamata, na tunaamini jeshi la polisi lina uwezo wa kuwakamata na kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Wanaowasaidia, kama kuna mtu ambaye ananunua bidhaa hizi za wizi, na yeye ajua yuko salama, na kama kuna mzazi anashiriki kwa namna yote ile kwenye uhalifu huu, kama kutumia mali hizi za wizi ama kushiriki kwa namna yote, na hatobaki salama. Hivyo naomba nitoe tahadhari sana kwa jamii, watambue kwamba tuko very serious na uhai wa watu na usalama wa raia wa nchi hii. Sielezi mikakati gani imefanyika, lakini kuna mambo mazito ambayo hata IGP mwingine mwenyewe hataweza kuyazungumza hapa hadharani. Nataka niwape imani wananchi wasiwe na hofu, waendelee na shughuli zao, nchi iko salama. Na haya matukio tutaendelea kupambana nayo mpaka tuhakikishe tunayakomesha kama tulivyoweza kukomesha matukio mengine makubwa zaidi ya haya katika nchi hii katika miaka ya nyuma. Tumebaini wanaoongoza vikundi hivi vya uhalifu wengi wao ni watu ambao wamemaliza vifungo vyao aidha kwenye magereza yetu, na wamekuja kuhamasisha hawa vijana wengine kwa ajili ya kufanya kazi hizi. Iko mikakati ambayo ya muda mfupi ya kudhibiti hali kama hiyo ambayo tumeshairatibu kati ya vyombo vyetu vya usalama ikiwemo jeshi la magereza na vyombo vingine vya kijinai. Tunaendelea kufanya kazi hayo.
Jeshi la Polisi kupitia mipango yake tumeweza kujipanga vizuri kioperesheni, lakini kwanza ni kuzuia uhalifu huu kuendelea kutokea, na tunazuia kwa operesheni na misako ambayo ni inatanguliwa na intelligence maalum ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanabaki salama wakati tunaendelea na operation zingine za ukamataji wa wahalifu wao. Mpaka sasa tumeweza kukamata idadi kubwa ya wahalifu waliohusika kwa matukio yale yaliyopita, lakini tunaendelea kuwakamata wale wote ambao kwa njia moja au nyingine wanashirikiana au wanasababisha na kusaidia utendekaji wa uhalifu uliokwisha kufanyika, lakini wale wanaopanga mbinu mbalimbali za uhalifu wakae chonjo, wakae chonjo. Huu ni wakati mbaya na mgumu kwao. Ninachojaribu kukifikiria, sijui kama hawa wahalifu wanajua wanapambana na nani. Mimi nachojua kwa uhalifu huu wa kwenda kupeleka madhara kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapambana na serikali. Sasa serikali kupitia jeshi la polisi haijawahi kushindwa na mhalifu yoyote. Hakuna mhalifu yeyote amewahi kushindana na serikali na akashinda.
Ujumbe huu uwafikie popote walipo, wowote wanaosikiliza kwa niaba yao, ujumbe uwafikie, wakae chonjo, saa ni mbaya dhidi yao. Kumetokea wahalifu wengi ambao ni matawi ya wahalifu hawa wanaofanya uhalifu wa kuvamia nyumba za watu, kuwajeruhi na kuwaibia. Hawa ni wahalifu wanaoitwa wapokeaji wa mali za wizi. Wanafungua maduka, wanauza television, wanauza redio na vitu vingine, simu. Hawa nao wawe makini sana, kwa sababu bila hawa vichocheo vya hawa vijana wanaokwenda kuvamia nyumba vinakuwa ni vidogo sana, na wahalifu wengine wote wanaokuwa katikati ya vijana hao wezi mpaka kwa wanunuzi wale, wote wawe makini sana. Lakini upande wa jambo la tatu nilikuwa nipende kuongelea upande wa wananchi. Mheshimiwa Waziri amegusia, tunahitaji ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wananchi. Wananchi wanawafahamu hawa wahalifu. Sasa ni wakati muafaka watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi, watoe taarifa za uhalifu kwa jeshi la polisi, lakini watoe taarifa za wahalifu kwa jeshi la polisi. Watafute njia salama na sahihi kufikisha taarifa hizo. Njia hizi zipo. Lakini jingine ni viongozi wa serikali za mitaa. Hawa wahakikishe wanaimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitafanya kazi pamoja na sambamba na jeshi la polisi katika kuimarisha ulinzi kwenye maeneo na makazi ya wananchi wetu.